Kuruka mwaka
Karibu katika mkesha wa kuruka
2022 ndio tunaingia.
2022 ndio tunaingia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naona Brother Mwangi hapa anaturusha katika mitandao. Kanisa letu tunakuwa mbele kidogo, mahubiri yetu inaonao dunia mzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza mwingine amejiuliza, haya dunia mzima kivipi? Tunaingia katika mitandao ya kijamii, na wacha nikwambie, kama kuna nafasi Mungu ametupea nzuri ni ya social media. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko na nini, picha nzuri, quality, unaweza tupata katika Facebook, katika page ambayo inaitwa Sammy wa Guitar Imwe, na pia unaweza tupata katika YouTube kwa hiyo hiyo page ya Sammy wa Guitar Imwe. Bwana asifiwe. Mwangi, hii yangu kama ninapiga kelele hiyo hii ya microphone punguza tu kidogo tu, punguza tu kiasi. Microphone yangu itakuwa vyema zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa hivi venye tunaongea mpaka na watu wako katika mitandao na watatuona. Kwa hivyo tunahubiria watu wengi, sio nyinyi pekee yenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unaposhangilia, wewe mwenye uko live ama wewe mwenye uko hapa katika kanisa la Hema la Maombi, unafaa ukuwe unashangilia zaidi, kwa sababu yule pengine mwenye ako nyumbani atapata zile picha zikiwa ready, yeye tu ni kupokea neno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha tufurahie. Bwana asifiwe. Sema huu ni mwaka wangu ambao unakuja. Sema hakuna kitu kitakachozuia baraka ambazo Mungu ameniandalia.
Hakuna kitu kitakachozuia baraka ambazo Mungu amenipa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na moja kwa moja ninataka niingie katika neno ili ujijue uko wapi katika mwaka huu ambao tunakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili ujue, je, baraka yako kuna mtu mwingine anaweza inyakua? Je, pengine shida ama umasikini wa kwenu ama maisha ya kwenu mabaya ambao unasemanga ama watu wanasemanga yaweza zuia kweli usiingie katika baraka zako? Bwana asifiwe. Nataka moja kwa moja tuingie katika kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili 9, na tutaanzia tu mstari wa kwanza, na huo mstari tutaenda mpaka karibu 13. Although mistari zenye nataka ushike hapo ni zile ziko na jambo nzuri kabisa. Bwana asifiwe, ama jambo ambalo litakufaidi. Kitabu hiki cha Samueli wa pili 9 ndicho kitakuwa kitabu chetu cha mkesha wa siku ya leo, na ni kitabu ambacho kilichonibariki sana sana sana. Asante kwa wenye wameingia saa hizi. Tumeongeaongea, tumekuwa na kipindi cha maombi, tumekuwa na kipindi cha kuguza neno za kututia nguvu ili shetani asitutishe katika hii safari. Lakini imekupita, lakini usijali, bado yako iko hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wenye wamefika ya kwanza kuna kitu kingine wameshika, na mimi najua nasema afadhali venye nilifika nikiwa wa kwanza, kwa sababu kuna chenye kikuwapita. Lakini kwa sasa na wewe pia nataka ushike hii, kwa sababu pengine kuna mwenye tena atakuja saa 6 atapata na wewe umeshachukua hii. Bwana asifiwe. Kitabu hiki nitakisoma mimi mwenyewe ndio niende chap chap. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu Daudi akasema Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia umbwa mfu kama mimi? Bwana asifiwe. Kitabu hicho kama ulikuwa umesikiza vizuri nikikisoma, kinaongea kuhusu story ya Daudi. Daudi kila mtu anamjua katika maandiko ni nani. Daudi alikuwa mfalme na ni mfalme mwenye alihiti sana duniani, ama jina lake lilikuwa kubwa sana kuliko wafalme wengine, kwa sababu Daudi, kupitia Daudi ndiyo Yesu akazaliwa katika ule uzao wa Daudi. Bwana asifiwe.
Hiyo ndio inafanya jina Daudi inakuwa na nguvu kuliko wafalme wengine wote, kwa sababu kupitia Daudi, Daudi hakukuwa mfalme tu, bali alikuwa damu ambaye Yesu Kristo alizaliwa kupitia familia ya Daudi, na ndiposa jina Daudi linakuwa na nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati Daudi alipopata mamlaka, ninataka nikupee hadithi ili shetani asijaribu kukugandamiza gandamiza na kukuonyesha venye hautabarikiwa. Daudi alipopata mamlaka akawa mfalme. Ufalme wake haukukuja kiurahisi, kwa sababu kawaida ya falme huwa zinatoka familia hii zikiendelea kwa familia moja miaka nenda miaka rudi. Lakini siku moja kulikuwa na mfalme mmoja mwenye alikuwa anaitwa Saul. Bwana asifiwe. Lakini Saul kuna mahali walifikishana na Mungu wakakosa kusikizana. Ama Mungu akakasirika kwa sababu ya Saul, kwa sababu kuna mambo ambayo hakufanya, ama Mungu alimwambia afanye jambo fulani akakosa kufanya venye alimwambia. Amen. Hiyo ndio hatari ya kufanya jambo ambalo Mungu halipendi. Hata ukiwa mfalme anaweza amua ufalme uishe katika familia yenu. Kwa hivyo usicheze na Mungu. Bwana asifiwe. Ina maana anaweza kukutoa mpaka kwa baraka ambayo unadhania hautawahi toka. Bwana asifiwe. Ninakuhadithiaga siku moja kuna jamaa aliunda meli kubwa sana duniani. Alipoona ni meli ya kifahari ambayo kulingana na teknolojia ambayo aliunda, aliona hiyo meli hakuna venye inaweza. Akaambia watu, hii meli kiwango ya teknolojia ambayo nimeunda nayo, hata Mungu mwenyewe hawezi angusha hii meli. Kwa sababu ya kuongea lile jambo, Mungu alikasirika kuwa mbinguni. Lile meli lilizama, na mpaka leo hii wataalamu na watu ambao ni mascientist wenye wamesoma wanasemaga, wanajaribu kufikiria chenye kilifanya ile meli isink, wanashindwa ni nini sana, ama wanakosa hilo jawabu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya yale maneno ambayo jamaa mwenye aliunda hiyo meli aliongea, ati hata Mungu mwenyewe hawezi fanya nini? Mungu mwenyewe anaweza shusha na Mungu anaweza inua mpaka kile ambacho mnadhania hakitawahi inuka. Bwana asifiwe. Sasa Daudi akapata ufalme kwa njia ambayo haikuwa kiurahisi, kwa sababu ufalme ulikuwa unatoka kwa Saul uingie katika nyumba ya Daudi, na nyumba ya Daudi ilikuwa, ama familia ya Daudi walikuwa familia ndogo sana ambayo haikutambulika. Ilikuwa kafamilia ka umasikini fulani, kafamilia kenye hamwezi tarajia. Bwana asifiwe. Kafamilia ambako hamwezi tarajia, ufalme ukawa, kumbe Mungu ameamua kutransfer ufalme utoke katika nyumba ya Sauli iingie katika ufalme wa Daudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baba ya Daudi alikuwa anaitwa Saul, alikuwa anaitwa Jesse. Amen. Jesse kupale kijiji alikuwa kijiji kidogo ambayo kilikuwa kinatambulika, ni kama sasa mtaa kama huu wa Langas, ama kama tukilinganisha na Nairobi tuseme ni kama mtaa kama Kibera. Ni mzee alikuwa anakaa mahali kama Kibera, yani mahali penye hawezi penda sana. Amen. Lakini ikawa Mungu akiwa mbinguni akatazama ile familia na akaamua ufalme atautoa katika nyumba ya Sauli aipeleke katika ile nyumba ya Jesse ambaye ndiyo mfalme Daudi alizaliwa kule. Na Daudi akawa amezaliwa kwa kijana wa kawaida, akawa yeye anaenda kuchunga ng'ombe porini, kondoo za baba yake. Maandiko inaongea sana kuhusu kondoo, sijui ng'ombe zilienda wapi, sijui ng'ombe walikuwa wamekula sana ama zilikuwa zimechizishwa ili zikuje zikae nyumbani. Bwana asifiwe. Biblia wa mara mingi inaongea kuhusu kondoo. Bwana asifiwe. Akawa yeye ndiye anachunga kondoo za baba yake na ufalme ukampata. Mnajua vizuri, sitaki kuongelea sana jinsi Daudi alivyopata ufalme, kwa sababu nikienda hapo nitatoka katika topic yangu ambayo nataka nihubiri siku ya leo. Bwana asifiwe. Nyinyi najua mmeshajua maandiko, mmehubiriwa mara mingi, mmejua Daudi venye alipata ufalme kupitia nguvu ya kumwagiwa mafuta na jamaa alikuwa anaitwa, ama mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Samueli. Na akapata ufalme akiwa kichakani, akagundua amefanya kitu kisicho cha kawaida. Siku moja alipita na simba ikitaka kukula kondoo ya baba yake, akairarua na akaimaliza. Ndio siku moja tena ikahappen jambo, akatumwa na baba yake na akaenda pale kupelekea mandugu zake chakula kama venye alikuwa ametumwa na baba yake, na akapata kuna jamaa anawatisha huko anaitwa Goliath. Na yeye akakumbuka alishaua simba, akagundua kumbe hii jamaa kama niliua simba, huyu jamaa hawezi kuwa na nguvu kuliko simba. Akajipa ujasiri na akajua anaweza pigana na yeye. Na baada ya kupigana na yule jamaa ambaye alikuwa anaitwa Goliath, hapo ndipo watu wakatambua Daudi sio mtu wa kawaida, ako na kitu ndani yake kisicho cha kawaida, kwa sababu si kawaida mtu kijana mdogo apigane na kitu kama hicho na kiue, na aliua huyo jamaa mwenye alikuwa anaitwa Goliath. Hapo sifa ama uselebu wa Daudi ukaanzia pale, na kwa maisha yake kukaenda hivyo, akawa ameenda ameconnect na watu wakataka kumchagua awe president ama awe king. Wow, Bwana asifiwe. Alipopata ule ufalme, kwa sababu siku dakika ya mwisho alipata ufalme. Yule Saulo alikuwa amekatalia sana ule ufalme, lakini dakika ya mwisho, kwa sababu Mungu alikuwa ameshakataa Sauli kabisa, ilibidi ufalme uende katika Daudi. Na ufalme Daudi alipouchukua, kuna kitu kilihappen hapo katikati. Sauli Sio kwamba kwa sababu alikuwa mbaya kwamba watoto wake walikuwa wabaya. Hawakukuwa wabaya. Kuna kijana wake ambayo alikuwa ni yeye sasa princess kwa wakati ule, alikuwa anaitwa Jonathani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tupelekane na wewe vizuri. Nataka ushike hili neno kwa sababu hili neno litakupeleka mahali. Bwana asifiwe. Yule Jonathani alipomtazama Daudi na akaona baba yake kabisa hamtaki Daudi, kwa sababu baba yake Jonathani ambaye ndiye alikuwa anaitwa Saul pale kwa Biblia, alijaribu sana kumuua Daudi, lakini Daudi akalindwa na nguvu za Mungu na akawa na upendo mkubwa sana kwa ule mfalme. Bado hakuwahi onyesha yule mfalme madharau, lakini alikwepa sana kuuliwa na yule mfalme. Kijana wa yule mfalme aligundua Daudi kuna kitu iko ndani yake. Bwana asifiwe. Aligundua Daudi Mungu ameamua kumpatia ufalme, na akagundua hii ufalme wa baba yangu hakika lazima utatoka kwa baba yangu na utaingia katika Daudi. Na ukiingia katika Daudi inamaanisha umetoka katika ile familia, kwa sababu kulingana na taratibu za kings ama wafalme, ukisikia nchi inatumia mfalme, ufalme haitokangi kwa familia moja. Kama ni ufalme ilikuwa kwa Sauli, inafaa iendelee kwa Sauli. Kwa hivyo yule Jonathani ndiye angefaa apate ufalme baada ya baba yake kukufa. Lakini yule Jonathani aligundua kwamba ufalme baba yake amenyang'anywa. Kwa sababu alishindwa. Huyu kijana mwenye amekuja ameua Goliathi, alikuwa ameua simba. Wakienda vita, vita anashinda. Akagundua ufalme unatakana uingie hapa. Aligundua na akajua. Alipogundua akaamua kufanya urafiki na Daudi. Akawa na save Daudi mara mingi sana. Baba yake alitaka kumuua, akamsave mara mingi sana. Baba yake wakati alipokuwa kiplani venye ataua Daudi, Jonathani akawa anapea Daudi secret, anamwambia baba yangu anataka kukuua, na leo ujue tunakuja kwako, kwa hivyo uhepe mapema, ujifiche mahali penye tukikuja nita make sure hatutafika penye huko. Jonathani akawa rafiki ya Daudi sana. Bwana asifiwe. Jonathan alipoona kabisa ufalme ilikuwa unaenda, kwa sababu hakukuwa na otherwise. Baba yake alikuwa anajaribu kukatalia ufalme, lakini kijana yake alijua hapa ufalme unatoka kwa baba yangu unaenda katika familia nyingine ambayo ni familia ya Jesse, ambayo kijana mwenye anachukua ufalme tayari Mungu ameshatuonyesha ni Daudi, kwa sababu vitu zenye anafanya saizi si za kawaida. Bwana asifiwe. Jonathan alililia siku moja Daudi, akaambia Daudi, ninataka tu ni promise jambo moja, kwamba siku yenye utakuja kuwa mfalme hautawahi nisahau. Naye Daudi kwa sababu alikuwa, kama kuna mtu kwa Bible hata ndio ilifanya Mungu akamchagua. Kama kuna mtu alikuwa na roho nzuri na roho ya unyenyekevu ni Daudi. Bwana asifiwe. Jonathan akamwambia mfalme Daudi, Daudi, ufalme unatoka katika baba yangu, na hakika ninajua kabisa wewe ndio Mungu amekuteua kabisa, kulingana venye ninakuona, ninaona wewe ndio utakuja kuwa mfalme, ninakuomba usiwahi nisahau. Na Daudi naye akamhakikishia, akamwambia, hakika Jonathan, kulingana venye umenionyesha upendo, hata kama baba yako ni mfalme na wewe ndio ungefaa kuwa mfalme, lakini kulingana na upendo ambao umenionyesha, siku ambayo nitakuwa mfalme sitawahi kukusahau. Jonathan naye akamwambia, wacha tushikane mkono tuweke ikiwe agano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ebu brother Joshua kuja nionyeshe watu venye jamaa alifanya. Unajua watu wanaweza kosa kuelewa. Bwana asifiwe. Pigia brother Joshua makofi. Jonathan wakashikana na Daudi mkono namna hii, wakainua mkono namna hii. Na kwa sababu kitambo, vita za kitambo hazikutumiaga bunduki, zilitumiaga upanga. Upanga waliokuwa nao wakaitumia kama agano. Wakajikata mkono namna hiyo. Bwana asifiwe. Walipojikata mkono, kitu ambacho kimekatwa na ni binadamu lazima kimwage damu. Bwana asifiwe. Hiyo damu ilipomwagika ikamaanisha ni agano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Keti, pigia brother Joshua makofi. Bwana asifiwe. Pakawa na kitu kinaitagwa agano. Amen. Amen. Sasa lile agano nikililinganisha hata Yesu Kristo, nataka ujuange nguvu ya damu. Usicheze na damu. Bwana asifiwe. Walimwaga damu wale majamaa wawili, ndio ikuwe agano ambayo inaonekana kabisa ni agano ambayo haitawahi sahaulika mpaka damu zinajua. Bwana asifiwe. Hata Yesu Kristo alipotufilia akatuambia mambo yote mazuri, akatuambia tutapona kwa ajili ya mijeledi yake, tutapata kile kitu ambacho tutahitaji tukitumia maombi yake. Haikukuwa ya kawaida, kwa sababu pia alisulubiwa msalabani na damu ikamwafanya nini? Ikamwagika, kumaanisha agano liko na nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Na Mungu, maandiko inasemanga kwamba kama kuna kitu Mungu hafanyangi, haezi sahau na agano aliyoagana na watu wake. Amen. Wakati wowote unapoishiwa na nguvu, kumbukana tu agano moja ya Mungu aliyekuahidi.
Na ukikumbuka hiyo, utumie hiyo kumwambia Jehova, si ni wewe unaniambia nikuite na utaniitika na utanionyesha mambo makubwa hata magumu nisiyotarajia. Mbona ninapitia mazito? Mungu akikumbuka agano lake lazima akuonekanie. Bwana asifiwe. Sasa Jonathani, bado niko katika ile story ya Jonathani. Jonathani akaambia Daudi, ninakuomba Daudi, utakapokuwa mfalme, kwa sababu ninaona very soon utakuja kuwa wewe ndio mfalme, usiwahi nisahau. Daudi naye akamwambia ni sawa, sitawahi kusahau. Na wakaweka hiyo agano na wakakata mkono wao, damu ikachanganyika. Daudi ilifika mahali sasa akachukua ufalme. Lakini wacha nikuchekeshe, alipochukua ufalme kama ilivyo kawaida ya watu wengi, alifika mahali akasahau. Bwana asifiwe. Akakaa miaka na miaka, my friend, miaka na miaka bila kukumbuka kuna agano. Bwana asifiwe. Lakini alipokuwa amekaa hivi, kabla hajakaa hizo miaka siku kukumbusha, Jonathani walipoenda vitani, Daudi alikuwa, baba yake Jonathani alikuwa ambaye ndiyo mfalme. Kuna vita moja walienda, na kwa bahati mbaya Sauli akapigwa mshale akauliwa, na pia Jonathani ambaye ni kijana yake ambaye ndiye angefaa agawe ufalme kulingana na taratibu za falme, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameamua ufalme utoke kwa hiyo familia, lazima kungefanyika kitu. Jonathani pia akafa. Bwana asifiwe. Na pale Daudi akawa ni mfalme automatic, kwa sababu wananchi wa ile nchi walikuwa wameona Daudi kuna kitu kisicho cha kawaida na hakuna mtu mwingine angemshinda kwa ile kukubalika. Bwana asifiwe. Baada ya kuwa Goliathi, jina lake lilijulikana sana na watu wakampenda sana na watu wakawa wanamsifu sana, na ilifanya hata yule mfalme alikasirika na akataka kumuua yule jamaa mapema. Bwana asifiwe. Sasa Daudi alipochukua ile mamlaka alisahau. Hebu sema alisahau. Akakaa miaka na miaka bila kukumbuka agano. Bwana asifiwe. Lakini hebu sema agano ni agano tu. Lazima kuna mahali atakumbuka. Bwana asifiwe. Miaka ilipoenda na miaka ikasonga, Daudi akawa amefanikiwa katika ufalme wake na akawa anaendelesha ufalme vizuri kabisa. Siku moja sijui ni nini ilimuguza, akakumbuka Jonathani. Bwana asifiwe. Akakumbuka venye alimuokoa kuuliwa na baba yake kabla hajapata ufalme. Akakumbuka venye Jonathani alimuonyesha upendo wa juu na ni kijana wa mfalme, na mfalme mwenyewe alikuwa anataka kumuua. Mara moja akakumbuka, kumbe ni ile damu aliyokata imemkumbusha kwamba kulikuwa na agano, kwamba asiwahi msahau. Bwana asifiwe. Daudi alipokumbuka tu Jonathani, alianza kuuliza sasa, kwa sababu ile familia ilikwisha kabisa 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 kabisa. Bwana asifiwe. Nakwambia usicheze na Mungu. Mungu anaweza kukutoa katika utajiri na kufanya masikini wa mwisho ukicheza na yeye. Bwana asifiwe. Mungu anakuwa hatari sana. Hebu imagine familia ambayo ilikuwa familia ya matajiri, ambayo kwanza walikuwa wafalme, wakawa wamesahaulika kabisa. Hebu acha nikwambie jamaa penye alitolewa, ama nikwambie venye story ilienda. Mfalme alipokumbuka, na ni baada ya miaka mingi zaidi kuisha, alipokumbuka kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Jonathani na walikuwa na agano na yeye kwamba asiwahi msahau. Daudi akaamua kuuliza kama kuna mtu mmoja wa nyumba ile amebaki. Bwana asifiwe. Daudi akaagiza, akauliza watu wake, nataka mniambie kama kuna mtu mmoja wa nyumba ya Sauli amebaki, ili nimpatie tu jambo ama nimpatie tu zawadi ya kufanya jue kwamba nimekumbuka ile nyumba kwa sababu ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Jonathani. Bwana asifiwe. Daudi alipokuwa anajaribu kuulizia kuulizia kuulizia, ilikuwa imeshindikana kabisa, lakini kwa bahati nzuri Daudi akaamua na watumishi wake kwamba kuna jamaa mmoja amebaki wa ile nyumba, although ni mfanyikazi wa hiyo nyumba, na hiyo jamaa alikuwa anaitwa Siba. Bwana asifiwe. Siba, Daudi akaagiza mara moja Siba aitwe. Siba akatafutwa mara moja. Unajua agano ama agizo la mfalme linafuatwa mbio sana, hata kama uko wapi saizi. Saizi hata ukiweza jificha, hata uende Amerika ama uende Uganda, saizi Uhuru aseme anakutaka mara moja, utajipata hapa, hata utajua venye umefika kwa State House. Amen. Siba akaitwa mara moja, akaamua anaitwa na mfalme, akakuja kwa sababu kuko na otherwise, huyo ni king na akikuita lazima uende, either ni kukuua, either ni kukufanyia nini, ukiitwa lazima upatikane. Mfalme anaga mchezo, mfalme anakuwa na nguvu mingi sana. Siba akakuja. Siba alikuwa mtumishi wa nyumba ya Sauli. Wakati Sauli alipokuwa hai, Siba alikuwa yule mtumishi wake mkubwa zaidi. Siba alipokuja, Daudi akamuuliza, Siba, nataka nikuulize hivi, kuna mtu mmoja wa nyumba ya Daudi amebaki ili nimfanyie mema? Siba akamwambia, mfalme, Wacha niseme kuna mtu mmoja amebaki, lakini ni mtu mwenye hata huwezi taka kumwona kwa sababu yule mtu ni kiwete. Daudi aliposikia kuna mtu, alistuka tu mara moja akashangaa, yaani kuna mtu, akafurahi, lakini hakuonyesha yule jamaa, kwa sababu jamaa yule explanation yenye alikuwa anatoa ni ya kufanya Daudi asitamani tena kuitua yule jamaa, kwa sababu alimuexplainia akamwambia jamaa mwenyewe ni kiwete, jamaa mwenyewe hana miguu, na hata mahali penye anaishi ni mahali pa umasikini umasikini. Anaishi kijiji fulani na ni jamaa mwenye amechapa mbaya sana, hata huwezi taka kumuona. Ni jamaa mwenye hata anakunywa pombe kama venye mtu sasa anaweza ambiwa akuja kuite ili upate mambo mazuri. Unajua hata hapa duniani kuna watu kama Siba. Bwana asifiwe. Wenye wanasibaga maisha ya mtu, baraka za mtu zisifike. Unapata mtu haezi toa CV yako mzuri, haezi toa story yako mzuri. Akiambiwa akuite, atatoa maneno ya kufanya ukosekane kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani ni kakazi kamepatikana, badala ya kuja kuita ama ambie mtu kuna mtu mahali fulani, anaanza kutoa story mbaya kukuhusu. Venye siku hizi umekunywa bangi, venye siku hizi wewe ni malaya, venye siku hizi wewe hata uogangi. Amen. Hao ni watu wenye hawakutakiagi mazuri kwa maisha yako. Ndio masiba hao wenye unasikia. Unasikia inaitwa siba. Siba si mtu mwenye anaweza kukusiba, kukuziba, kukusiba. Yaani wewe usipite, usipite penye unatakana upite. Bwana asifiwe. Siba akatoa explanation mbaya sana kwa yule mfalme. Lakini mfalme alimwambia, ninataka uende uniletee huyo jamaa. Amen. Huyo jamaa jina lake alikuwa anaitwa sijui ndio Yehoshafati. Acha tuone. Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri Mwameli. Okay. Wacha tuone alikuwa anaitwa nani. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamuondoa katika nyumba. Ehe. Basi Mefiboshethi jamaa mwenyewe alikuwa anaitwa Meshithofethi, ni jina ngumu sana. Jina ngumu zaidi. Meshithofethi, kitu kama hiyo. Sasa yule Siba akaambiwa, endea huyo jamaa mwenye umeniambia ni kiwete. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, Siba hakukuwa na otherwise kwa sababu ile ni agano, ni agizo la mfalme. Hakukuwa na otherwise. Mfalme akikwambia ufanye kitu lazima ufanye. Bwana asifiwe. Ikabidi akimbilie yule jamaa hata akiwa kiwete, hata akiwa alishachapa, hata kama alikuwa ameparara namna gani. Akaambiwa kwa hiyo kijiji hiyo mwenye umesema muendee. Bwana asifiwe. Na akapewa watumishi wengine wa mfalme wamuendee mpaka huku akiwa amewaongoza. Wakaenda wakakuja na yule jamaa. Yule kijana, kubali ama ukatae, kumbe alikuwa mtoto wa Yonathani. Hebu imagine. Yule jamaa kiwete, na alikuwa maisha imechapa, maisha ilikuwa imempeleka mpaka kuna mahali anaambia Daudi, umefikiriaje uniite mimi mtu mwenye anakaa kama umbwa yenye imekufa? Hebu imagine alikuwa anakaa namna gani mpaka yeye mwenyewe anajidharau. Amen. Yaani alikuwa amechapa ile kuchapa, sasa ako kama kambi nguruwe. Ako mbaya zaidi. Maisha ilimchapa ikamgonga. Jamani kiwete, na ujue familia yao walikufa. Kama ni baba yake alikufa, babu yake alikufa, na ufalme ukachukuliwa. Na ufalme ukichukuliwa na wewe ni mtu mwenye hata ujulikane. Na nikupee story kidogo kuhusu huyu jamaa. Huyu jamaa kumbe wakati walipokuwa kuna siku moja kulikuwa na vita. Kwa ile harakati ya vita, vita vikakuwa mingi, kakiwa katoto kadogo kakaanguka chini, kakakanyagwa na gari na farasi, zile magari za farasi zikikimbia, zikakakanyaga mguu kakiwa katoto kadogo zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo watu wengine shetani anajaribu kuangamiza mpaka wakiwa watoto wadogo, kwa sababu anajua baraka zako venye ni kubwa. Anajaribu kukuletea mashida mpaka ukiwa mtoto mdogo, unapata kuna mashida mingi sana umepitia, lakini sio kusema kwamba Mungu amekusahau. Bwana asifiwe. Mungu atakapoamua kukuita, atakuita, atakutoa mahali penye uko. Hata kama watu wenye watakuwa mbele yako watakuwa wakujaribu kukuzibia baraka zako zisikufikie, watajaribu kuongea mambo mabaya kukuhusu, baraka zako lazima zitakufikia. Naye Daudi akasema, huyu jamaa hata kama ni kiwete, hata kama anakaa namna gani, kama ni mtoto wa damu ya Sauli, na haswa kwanza amesikia ni mtoto wa Yonathani, huyo mtoto aletwe. Ndio yule jamaa akaletwa. Akakuja akatwa mbele ya mfalme. Akaambia mfalme, woi, umefikiriaje umeniita mimi mwenye nakaa? Hebu ona, kuna mstari ambao unasema, kai. Hey, wewe unajua wewe hujanini masomo. Hebu sikia. Hebu sikia hii mstari wa 8 venye nasema. Okay, akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Hebu kumbuka tu, nataka tu uone mtoto ambaye angefaa kuwa mtoto, babu yake alikuwa mfalme, lakini shida zimemkula. Shida zimemkula mpaka yeye mwenyewe anajiona ni kama mbwa ambaye imekufa. Yaani anaona hata hafai kukaribia mfalme.
Hata haamini ati kwamba mfalme amemuita. Naye Daudi alipomwangalia na ile roho yake ya huruma, kwa sababu Daudi alikuwa mtu ambaye alikuwa na huruma na upendo, na ndiposa Mungu alimpenda, kwa sababu atakuwa mfalme, roho yake ilikuwa inanyenyekea, roho yake ilikuwa inavunjika sana. Alipoiona yule kijana akakumbuka ni kijana ya rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Yonathani, ni mtoto yake kwanza, damu yake kabisa. Akamwambia Yehoshafati huyo, akamwambia huyo kijana, unajua aje, mali zako, shamba za baba yako nataka nikurudishie zote. Mali zake zote ziko mikononi mwangu, nataka nikupatie zote. Hebu imagine vitu zenye babu yake alikuwa nazo, na pia princess yule kijana wake zenye alikuwa nazo, akamwambia zote nataka nikupatie. Na hebu imagine penye ametolewa, jamaa ametolewa hapa Cherunya ama kwa kambi nguruwe akiwa amechapa, anaambiwa vitu za baba yako ambaye alikuwa mfalme. Una imagine vitu za kings, unaitwa vitu za mfalme. Imagine. Daudi akamwambia mashamba yake yote, kila kitu ambaye iliyokuwa yake. Na tena zaidi ya hapo, Daudi akamwambia, na ndio ujue kwamba nimekupatia na upendo wa ajabu sana. Baada ya kukupatia hiyo mali zote, utakuwa ukikula kwa nyumba yangu. Yaani utakuwa kwa ufalme. Sasa akamweka karibu na yeye sana, akamwambia sapa na lunch na asubuhi tutakuwa tunakula na wewe meza moja. Amen. Hebu pigia Mungu wetu makofi. Yule kijana tu ni kulia tu alilia, hakukuwa hata anaamini. Daudi akamwambia kukula na kukunywa utakuwa naye. Yule mtumishi mwenye alikuwa anaitagwa, huyo jamaa mwenye alikuwa mkizuizi huyo, akaambiwa na Daudi, sasa kuanzia saa hizi umake sure kila kitu inaenda vizuri huko ground. Amen. Umake sure kila kitu inaendelea vizuri huko ground. Yaani mali zenye ninapatiana umake sure zinalindwa vizuri. Kama ni ng'ombe zikamuliwe vizuri, kama ni vitu ziuzwe, mashamba zilimwe, na vitu na zikilimwa unauza, unaleta hizo fedha zote kwa huyu mtumishi, kwa huyu mtumishi ambaye wewe ni mtumishi wake sasa hivi. Isikie venye alimwambia, wewe sasa hivi ni mtumishi wake kwa sababu mali yake, mali ya babu yake yote iko mikononi mwake. Sasa ina maana chapa kazi kabisa na vitu zote, faida yote yenye inapatikana letea huyu mtu kwa sababu hiyo ni mali yake. Hivyo ndivyo Mungu ataelekeza maadui wako wakutumikia kwa lazima, wafanye mambo vitu wafanye, watafanya kazi, watajirike, waambie wakuletee hiyo utajiri yote, ili ufanikiwe zaidi na uinuliwe zaidi, kwa sababu Mungu wetu hajakusahau. Hata kama unaonekana umekaa namna gani, hata kama unaonekana maisha yako sasa imefika mwisho, Mungu wetu bado hajakusahau. Kile ambacho ni chako bado atakuletea. Haijalishi ni nani mwenye atatumia ili hizo vitu ziendelee kukuja. Haijalishi uko katika situation aina gani, Mungu anaenda kukubadilisha maisha yako. Huu mwaka mpya ambao tunaingia, kuna vitu zako zimefichwa katika anga. Bwana asifiwe. Kuna mali zako zimefichwa katika anga. Vitu zako zilinyakuliwa zikakaa ni kama zilipotea, lakini nataka nikutangazie usiku wa leo kwamba hizo mali hazijapotea. Bwana asifiwe. Zitakuja kukurudia kwa sababu Mungu bado anakukumbuka. Bado ile agano ya Yesu Kristo ya kwamba nitakuwa Mungu wako, nitakuwa Mungu wako, utakaponililia nitakusikiza. Sasa kulia kwenye utalia raundi hii, kulia kwenye utalia leo usiku, litafanya agano lile ambalo Mungu mliagana na yeye kupitia Yesu Kristo, akasulubiwa na akasema ameleta yule Yesu ili unapomlilia asione dhambi zako, aonange kwamba wewe umesafishwa, kwa sababu kuna mwana wake ambaye alimwaga damu kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kumbuka alikufa kwa ajili ya dhambi zako, alisulubiwa. Sasa ina maana kwamba agano linaongea mbele za Mungu, na kitu ambacho kinafanyaga Mungu atusamehee na tukumbuke na aseme hata tumaliza, hata wakati tunaonekana ni kama tunaenda kumalizwa, ni agano lililoagana nasi. Bwana Yesu asifiwe. Agano lililoagana nasi pamoja na Yesu Kristo, na aka make sure amemwaga damu ili agano lile hata kama amekaa amekabaki. Unajua kuna mara mingi sana Mungu anataka kutumaliza. Bwana asifiwe. Kuna wakati hata wana wa Israeli walikuwa wanafanyia Mungu madhambi, wacha nikwambie. Bwana asifiwe. Mungu anakuja akiwa na hasira na waangalia anasema hawa nitamaliza, hawa nitamaliza. Lakini alipokuwa anaenda kukaribia kwenda kuwamaliza, anakumbuka agano lake. Anakumbuka vile alivyotoa Yesu Kristo. Anakumbuka damu aliyoimwaga ya mwana wake ili tupate kupona, ili tupate kusamehewa, ili tupate kibali mbele zake. Akikumbuka hicho kibali ambacho kilifanya damu ya mwana wake imwagike, anagairi tu. Bwana asifiwe. Ndiposa maandiko napataka inasemaga yeye ni Mungu wa kugairi mabaya. Bwana asifiwe.
Yeye huwa anaghairi mabaya. Kwa hivyo mtu ama shetani asikunong'onezee kukuambia sasa wewe maneno ambayo umefanya duniani, sasa wewe hautawahi samehewa, wewe hautawahi kuwa na maana tena. Kumbukaka tu kuna kitu moja, kuna agano moja ambao ni Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, ili siku zote Mungu akiwa mbinguni akumbukage agano lake kwamba alitutumia mwana wake ili tupate kibali mbele zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ninakutangazia kwamba maisha ambayo unayapitia, hata kama ni maisha magumu namna gani, kuna kitu Mungu amekuandalia, na hata kukumbuka kwa ajili ya jambo lingine, atakukumbuka kwa sababu kuna agano. Bwana asifiwe. Kuna agano ya Yesu Kristo kukufa msalabani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwaka huu nataka niwapee dhimu ya mwaka huu, kwa sababu raundi hii kutakuwa tofauti kidogo. Bwana asifiwe. Kuna kibali Mungu amenipea na amenipea mwaka huu ukiisha, na akaniambia, Sammy, kibali hiki ambacho nimekupea, ukiamini hii ndio itapelekana na kanisa lako ama kanisa ambalo nimekupea kazi ufanye. Hii kibali, watu ambao watakuwa nyuma yako watakuwa kama venye nimekueleza, na sio kama venye nimekueleza, kama venye nimekufanyia. Bwana asifiwe. Kuna kitu kili happen kabla sijaenda safari ambayo nilikuwa naenda ya Nairobi, na mimi ni kitu ambacho kijai nitendekea tena, na nikashangaa sana. Why? Wakati nilipojaribu kuongea na Mungu kumuuliza kwa nini ukafikiria kunifanyia hivyo na ni kitu ambacho sijaitarajia, akaniambia sasa hivyo ndivyo nitakufanyia na hivyo ndivyo nitafanyia watu ambao mtakuwa pamoja nao na hivyo ndivyo nitafanyia shughuli zenu. Bwana asifiwe. Sasa unajua namna gani? Mwaka huu utakuwa tofauti, kwa sababu Mungu tayari amedhihirisha kwa wale ambao watakaoamini. Tulipoingia hapa kanisani niliongea kuhusu kuamini, nikakwambia kuna secret moja ambayo unafaa ujue kama Mkristo, na mko na bahati, Mungu kumbe ameamua mpaka wenye hawakuwa wamefika iwafikie. Nilikuwa nimeambia wengine ilishapita. Hebu pigia Mungu makofi. Amen. Hebu imagine nimerudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna jambo limekuja tukiwa hapa, wale ambao tumefika wa kwanza, ikasema hivi, kibali cha Mungu kutenda jambo sio kwa haipitii kwa mtumishi peke yake, inaweza sababishwa hata na wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Na nikakwambia mtumishi wa Mungu anabahatika kwa kitu moja peke yake, kwamba ako na hekima ya maandiko sana, anajua maandiko. Sasa ile maandiko anaitumia kupata baraka ama kukupatia baraka. Bwana asifiwe. Nikasema hivi, nikikwambia saa hizi sema mimi ni mbarikiwa, upokee kwa mdomo wako kwamba wewe ni mbarikiwa, ina happen. Haya, wewe mwenyewe ukijitajia mambo mazuri useme mimi nimekuwa nikipitia mambo magumu, kama wakati naenda katika maombi nimekuwa nikipitia mambo magumu, na sasa Jehova ninakuaminia kwamba utanibadilishia maisha, utanirehemu, utanihurumia na utanichinjia maisha yangu, haitakuwa ya mashida, na nitabadilishiwa maisha na maisha yangu ya furaha. Ita happen. Bwana asifiwe. Nikikunenea jambo ama unenewe jambo na mtu yeyote, Bwana asifiwe. Nikasema saa zingine hata sio lazima awe mtumishi wa Mungu, nikunenee jambo la baraka, ukilisikia na uliamini kulingana na maandiko, unafaa ubarikiwe. Bwana asifiwe. Kuamini tu, nikasema baraka sio complicated. Bwana asifiwe. Sasa mwaka huu, amen, mwaka huu, this year ni mwaka ambao utakuwa the year of my lucky. Amen. The year of my lucky. Amen. Mwangi, sijui kulingana na kizungu kama hiyo kizungu ina nini vizuri. The year, mwaka wa bahati yangu. Nataka unitafsirie hiyo tafsiri vizuri kwa sababu pengine tutaiandika kwa kizungu. Niseme tu kwa Kiswahili, mwaka wa bahati yangu. The year of my lucky. Mwangi, tafsiri iko sawa? Unajua wewe ni msomi, nataka unipe hiyo kwa kizungu vizuri zaidi kwa sababu hiyo itakuwa theme, our theme. Mwaka wa bahati yangu. Mwaka wa bahati yangu. Yes, tafsiri haraka haraka, wewe nimekupea chance, ungekuwa umeshasema the year of my lucky.
Ni hivyo kiongozi, ni hivyo.
Iko sawa? Bwana piga mimi makofi. Ndio nawaambiaga bwana, saa zingine mimi sio mbaya sana. Unajua hapa kuna msomi, siwezi taka kuongea saa zingine kama Maina Ng'ang'a, watu wanawaingiliaga sana, wanasema hajui kizungu na napenda kuongea kizungu. Na Mimi nasikia kuongea Kizungu. Siku moja pengine nitakuja kuongea Kizungu kama Pastor Nganga. Pastor Nganga anapenda kuongea Kizungu, lakini watu wenye ni wasomo wanasemaga Kizungu yake iko bofu sana. Lakini na yeye atukangi, anawaambiaga hiyo ndio amebarikiwa nayo na atahubiri venye anaweza. Bwana asifiwe. Na hawachaki kuongea. Kwanza juzi niliona ameenda mpaka ng'ambo, anaongea Kizungu tu. Anaongea Kizungu tu hata kama iko broken. Anasema ah, kwani iko nini? Anawaambia hiyo kidogo nilipewa ya kuhubiri, ya kueneza tu Injili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwaka huu theme itakuwa ni hiyo. 2022, the year of my lucky. Amen. The year of my lucky. Amen. Mwaka wa bahati yangu. Na nitakuja kukuambia baada ya kuipokea, nitakuja wakati utaanza kuinuliwa, nitakwambia kwa nini ikakuja. Sitakwambia sahi, kwa sababu nikikwambia sahi nitaharibu. Nitaharibu dhabihu fulani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama itakuwa mwaka ya bahati, sasa bahati ambayo utapitia ama utaipata mwaka huu, hautasema ni bahati ya kikawaida, utajua ni bahati ya kimungu. Bwana asifiwe. Unajua unafaa utofautisha bahati ile ya bahati ambayo inakasirisha. Kuna bahati zingine unaweza sema Mungu akasirike kwa sababu unaona haumfurahishi, haumpei sifa. Sasa hii bahati yenye utapata nayo huu mwaka haitakuwa bahati ile ya bahati ya kawaida, itakuwa bahati ambayo imetokana na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna kitu kilinitendekea na nimekuambia. Bwana asifiwe. Kuna kitu kilinitendekea na nikashindwa sana kwa nini, na ni kitu yenye sijawahi tarajia kinaweza happen. Na hiyo kitu nitakwambia, nitakuwa nikiambia mtu ama nitaitambua wakati watu wawili watatu watabarikiwa, nitawaambia ni nini kilikuwa kimehappen ndio hii dhimu ikakuja. Bwana asifiwe. Kwa saizi siwezi kuambia kwa sababu nikiwaambia kuna kitu itaharibika. Bwana asifiwe. Hizo baraka zote ama hizo bahati zenye nitataja hazita happen nikiwaambia ilitoka wapi. Bwana asifiwe. Si haita happen. Nikiwaambia saizi niwaambie sababu yenye imefanya imekuwa hivi ni kwa sababu ya hivi na hivi, nitakuwa nimeharibu everything. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii itabaki fichoni. Sasa wewe kazi yako kubwa itakuwa kuambia Mungu, mwaka huu acha uwe wa bahati yangu. Hiyo ina maana ukipata bahati ya jambo lolote ambalo litakutokelezea kwa maisha yako kwa huu mwaka ambao tutaanza, utakumbuka mara moja hiyo dhimu ambayo ilitoka hema la maombi imeshakufuata. Bwana asifiwe. Na hapo hapo ukumbuke kumrudishia Mungu shukurani, kwa sababu usipokuja kurudishia Mungu shukurani kwa baraka ambayo utakuwa umebarikiwa nayo, hata kama ni milioni ngapi, hata kama itakuwa ya milioni mia ngapi, usipokuja kujibu ama kurudishia Mungu shukurani na kutoa ushuhuda kwamba venye uliambiwa katika mkesha imekuhapenia, ujue hizo fedha tena zinaenda hivyo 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 hivyo, kwa miaka ikienda upate tena zimeenda hivyo zimeisha, kwa sababu kuna kitu tena ulishindwa kufanya ya kutambulisha Mungu ndiye alisababisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukue very very careful. Bwana asifiwe. Sema nitakuwa very careful. Kama kuna bahati nitaipata mwaka hii, nitajua exactly yenye niliambiwa katika hema la maombi, na nikishaipata nitajitolea kwa Mungu hata kama ni nusu yake. Sema hata kama ni nusu yake, nitaitoa nielekeze katika madhabahu ya hema la maombi, ili nishukuru Mungu na niambie watu chenye kiliongelewa katika madhabahu kimenihapenia. Hebu sema hivyo. Unajua watu wengine Mungu anawanyimaga juu ya hivyo. Angalia, umeanza uchoyo, umeanza kustuka, sema kai, nimepata milioni 2 sasa niende nitoe karibu milioni 1. Ai, siwezi toa milioni 1 bwana. Ai, milioni 2 nafaa nijipange vizuri sana bwana. Eh? Bwana asifiwe. Unajua ukiweka moyo mgumu Mungu atajua wewe ni mgumu. Sasa fanya moyo wako ukuwe flexible. Useme kama sikukuwa nimenenewa na haingenihapenia na nimenenewa katika madhabahu, mbona nisitoe? Na hata nikitoa bado ninaweza pata nimebarikiwa zaidi kuliko hivyo baadaye, kwa sababu Mungu ataona moyo wangu uko na upendo wa kumtolea na moyo wangu umemtambua. Unajua kuna kitu Mungu anatakaka kwa maisha ya mwanadamu, kumtambua. Ukitambua tu Mungu, hakuna kitu hawezi kukupea. Hata kama ulikuwa unadhani hautaifika milionea wa elfu mamilioni mamia kadhaa, unaweza fika baada ya Mungu kuangalia moyo wako. Bwana asifiwe. Mungu akitazama ajue huyu mtu sio wa kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio ujue mtu mwenye ako na moyo safi hawezi saulika. Hebu angalia Jonathani. Mungu amemkumbuka kama baka amekufa. Venye waliagana na Daudi, Daudi amekumbuka hata kama alikuwa amesahau, miaka ikaenda, miaka ikaenda, mpaka jamaa zake wakawa maskini, lakini bado agano lilifanya kazi. Na ni kwa sababu gani? Jonathan alifanya moyo, alikuwa na moyo mzuri. Hata kama baba yake alikuwa mtu mbaya, Jonathan alikuwa na moyo mzuri. Hebu angalia, ukiwa na moyo mzuri, Mungu anakukumbuka hata kama umekufa. Inaweza sababisha mtoto wako abarikiwe baraka mingi sana huko nyuma. Na unajua kama mwanadamu hakuna kitu tunaombanga kama pia uzao wetu ubarikiwe. Ukianza kufa ujuaga watoto wako ni mamilionea na mabilionea huko duniani, hata ukiwa penye huko utakuwa na amani. Bwana asifiwe.
Kwa sababu spiriti zetu ni kama zinaonanga venye kunaendelea. Wakati unaona wanateseka, unaumianga sana tukiwa katika ile anga ingine ya kiroho. Unajua mtu akiwa kiroho unaweza ona wenye wako uhai, wenye wako ulimwenguni, lakini wenye wako ulimwenguni huwezi kukuona kwa sababu sisi tunatumia akili, mwili ya kawaida. Lakini wewe ukikufa utakuwa in spirit, na spirit inaweza ona kitu ambayo iko in body, lakini wewe huwezi iona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo be very careful, usikuwe mchoyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Nimekuambia saa hizi ndio wakati kitu itakuhapenia usisahau, na ukumbuke nimekuambia usiseme tu unaenda kupeleka hizo baraka mahali pengine, uzilete hapa ndio tujue ushuhuda yako, kwa sababu usipozileta hapa hatutajua kuna kitu ikuhapenia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ukumbuke sana, na hii imekuingia kwa masikio. Na kuna kitu nilisema hapa leo, nikasema mtu yote mwenye atakanyangisha mguu wake hapo, hata kama aliingia hapa kimakosa. Unajua kuna watu wanaingia kwanza leo kwa mkesha, ni kwa sababu tu kuna kesha. Hiyo ina maana anaweza kuwa tu amekuja tu kimakosa makosa tu hivi. Sasa ninataka ikuwe ulikuja kimakosa, lakini wakati unatoka hapa ikuwe kumbe sio kimakosa, ni Mungu alisababisha ukuja hapa ndio anga yako ibadilishwe. Bwana asifiwe. Ilikuwa anga ambayo imelaaniwa, utoke hapa ukiwa na anga ambayo imebarikiwa. Na nilikuwa nakwambiaga mara mingi, ukiwa na anga ambayo imebarikiwa, ina maana chochote chenye utafanya, unaweza hata uanze biashara yenye hata watu wengine wamefanya miaka na miaka na bado wao ni maskini. Wewe uifanye upate kwa huu mwaka umetajirika kwa hiyo biashara. Bwana asifiwe. Upate umefungukiwa na milango, upate uangalie uone hii sio kawaida. Bwana asifiwe. Sasa mwaka huu kwa sababu umelelewa hapa, jambo lenye litakuhapenia kwa huu mwaka uone sio jambo la kawaida, ujue limehappen kwa sababu ya neno lililo neno mahali hapa. Bwana asifiwe. Na ukumbuke mara moja ni Mungu alikunenea na akakuthibitishia kwamba utakuwa na bahati mwaka huu. Bwana asifiwe. Na bahati ambayo utakuwa nayo sio ile bahati ya kibahati, ni bahati ya kimungu. Bwana asifiwe. Hebu nena kwa kinywa chako na useme ukiwa umeamini, na useme bila kudanganya kwamba Jehova ukinibariki. Rudia hiyo maneno ya nyuma yangu. Jehova ukini, hata wacha tutumie hiyo bahati ndio usiseme bahati ya hiyo ilikuwa bahati ya kawaida. Hebu sema Jehova, nikipata bahati nzuri kwa huu mwaka ambao unaanza, nitarudi katika kanisa la Hema la Maombi. Kitu cha kwanza nitatoa dhabihu ya kukushukuru. Kitu cha pili nitatoa ushuhuda kwamba chenye ulinenea katika mkesha huu kimenitendekea, na hapo nitalisifu jina lako, na nitaishi kukutukuza, na nitaishi kukuamini kwa maisha yangu na maisha ya generation zangu zote. Katika jina la Yesu Kristo nimenena na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri na uinuke kwa miguu yako. Amen, amen. Hebu inuka kwa miguu yako shangilia. Unajua Mungu pia huwa anapenda kushangiliwa. Wana wa Israeli kuna siku walishangilia ukuta ambao walikuwa wamezunguka miaka kadhaa bila kuanguka. Walikuwa wamezunguka karibu miaka 40, ukabomoka kwa sababu ya kushangilia. Bwana asifiwe. Nataka ushangilie Mungu kwa sababu umeamini na upige makofi mazuri. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Amen. Naona hapa masaa yetu ni kufika inafika. Kwa hivyo tuko kwa time kabisa, si ndio? Asante kwa Mungu kwa sababu hakufanya nihubiri mpaka ipite. Imebaki dakika 3 ifike saa 6 ya usiku. Ni ukweli? Hebu angalia simu yako. Kama ni yangu inadanganya uniambie, kwa sababu dakika 2 ina maana kwamba tunafaa tujitayarishe tushangilie na turudi tuingie katika sifa. Amen. Mimi hata sikujua. Imagine nimemaliza tu.